Naam, bila shaka mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa muda huu moja kwa moja kutoka hapa Rungwe Mission. Hapa nazungumzia eneo ambalo panapatikana ofisi ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Hapa nazungumzia ofisi zao kuu za jimbo. Naam, hapa ndipo ambapo panapatikana makumbusho ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Sisi tunaitwa Njiwa Media Online Television ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Lakini kwa siku hii ya leo tupo tena hapa Rungwe Mission. Nini ambacho kinaenda kukujiri kwa siku hii ya leo? Lakini tunapatikana katika maeneo haya hapa ya makumbusho. Hapa nazungumzia makumbusho ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini hapa Rungwe Mission. Punde nitakwenda kuzungumza na mtu ambaye kwa siku hii ya leo katembelea makumbusho hii ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Mimi naitwa Jongo na hii ni Njiwa Media. Yes, ni Njiwa Media. Naam, tumerejea kama nilivyokuahidi kwamba kwa siku hii ya leo tutakuwa na ugeni ambao umetutembelea leo katika hii makumbusho ya kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini ambayo inapatikana hapa Rungwe Mission ndani ya wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya nchini Tanzania. Na hapa mbele yenu nina mgeni ambaye ameweza kututembelea kwa siku hii ya leo. Atatujitambulisha anaitwa nani na atatuambia hasa kikubwa ametokea wapi, amefuata nini hapa Rungwe Mission, na je, katika makumbusho hii nini hasa kikubwa kilichomleta. Habari za leo?
Salama ndugu mtangazaji.
Tuanze kwa kujitambulisha jina lako kwa manufaa ama faida ya mtazamaji anayekufuatilia kupitia Njiwa Media.
Jina langu naitwa Dismas Jairo Mwakatundu, nimetoka Dar es Salaam. Mimi ni miongoni mwa waandaaji wa tamasha la jamii ya Wanyakyusa. Hili ni tamasha la kitaifa la utamaduni kwa jamii ya Wanyakyusa. Kupitia hili tamasha tunatarajia kuonyesha maisha halisi ya Mnyakyusa tangu huko nyuma tulivyokuwa tumeanza. Ukizingatia kwa sasa tumekuwa na mchanganyiko wa maisha hasa kuoleana na utandawazi. Kuna vitu ambavyo vya Kinyakyusa vya asili vimeendelea kupotea, lakini sisi kupitia tamasha hili la kitaifa kwa jamii ya Watanzania tunatamani kuifundisha jamii, kuifunza ielewe maisha halisi ya Mnyakyusa yalikuwaje. Kwa kila kabila litafahamu uhalisia wa maisha ya Mnyakyusa, namna ambavyo walikuwa wanaishi kupitia tamaduni, desturi na hata katika hali ya uongozi ilikuwaje.
Naam, ukizungumzia tamasha hili, tamasha wengi tumesikia wanalizungumzia kwamba tamasha la Wanyakyusa, lakini kama ulivyosema kwamba hili ni tamasha la utamaduni wa Tanzania kwa jamii ya Wanyakyusa. Limekuwa likizungumziwa sana sana. Maandalizi yake yakoje? Kwa sababu ukipita katika mitandao ya kijamii story kubwa ambayo unakuwa unaipata, na bila shaka mtazamaji wa Njiwa Media ambaye ni mfuatiliaji pia wa tamasha hili, tutakubaliana pamoja kwamba limekuwa linachukua nafasi kubwa zaidi katika mitandao yetu ya kijamii, hususan kwa Wanyakyusa pamoja na zile jamii ambazo zinakaribiana na Wanyakyusa huku. Maandalizi yakoje?
Maandalizi ni safi na hivi tunavyoonekana bado tuko kwenye maandalizi, lakini ninaweza kusema maandalizi yako vizuri, yameiva, na kwa sababu tunatarajia tamasha litafanyika tarehe 27, 28 na tarehe 29 mwezi huu wa 9. Kwa unaweza ukaona kwa namna ambavyo siku zimesogelea. Kwa uwepo wetu pia ilikuwa ni kukutana na Wanyakyusa wenzetu mbalimbali kupitia wilaya zetu mbili, wilaya Rungwe, Tukuyu, Kyela na Busokelo, kuwajuza. Lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunaangalia, tunajifunza tamaduni, utamaduni. Tukizungumzia utamaduni nazungumzia ngoma za Wanyakyusa walikuwa wanachezaje, ambapo katika upande wa utamaduni huu unaona tulikuwa tumetembelea ngoma aina ya mangoma, tumetembelea samba, magosi, mapenenga, na mababatoni, nefiwenga, yote kwa ujumla wake yanatengeneza utamaduni wa Mnyakyusa kupitia ngoma. Lakini pia tumekuwa tukijifunza, tunatamani kujifunza. Kwa mfano hata sasa leo tuko mahali hapa katika museum ya Moravian. Kitu ambacho kimetuleta sana hapa pia ni kujifunza mambo ya jadi ilikuwaje. Ninashukuru kwamba Moravian wametusaidia kutunza kumbukumbu, hasa tukizingatia kwenye mavazi ya asili, ilikuwa wanavaaje Wanyakyusa, walikuwa wanakulaje, walikuwa wanawindaje, walikuwa wana shughuli za uvivu zinafanyikaje. Kwa mambo yote haya yanapatikana katika museum hapa, ambapo pengine Tusingeliweza kupata mahali pengine popote isipokuwa mahali hapa. Sasa yote haya kwa ujumla, kwa nini tunakuja kufanya makala ambayo yataendelea kuonyeshwa kwa Watanzania wengine, Wanyakyusa na wasio Wanyakyusa. Kumbuka sisi tunaoleana siku hizi, kwa wapo Wanyakyusa ambao wameoa dada zetu, lakini pia wapo Wanyakyusa ambao kaka zao tumeoa, lakini pia tumepata hawa watoto ambao pengine hawajawahi kuishi Rungwe, hawajaishi Busokelo, hawajaishi Kyela, lakini nafasi yao kupitia hili tamasha la Mnyakyusa kujifunza mfumo mzima wa maisha ya Mnyakyusa tangu awali.
Na umezungumzia tarehe 27, 28 pamoja na tarehe 29 kwamba ndio itakuwa siku ambapo tamasha hili litakuwa linafanyika. Tueleze kwa kina tamasha hili litafanyikia wapi?
Tamasha hili litafanyika Dar es Salaam na katika kijiji cha Makumbusho, lakini pia ngoma za Wanyakyusa na tamaduni zote zitapatikana mahali pale. Kwa hiyo lile tamasha litakuwa kwa ukubwa wake mahali pale na kila kitu kitafanyika pale.
Wengi wangehoji kwa nini linafanyika Dar es Salaam Makumbusho na si Unyakyusani ama Tukuyu ama Kyela?
Tunafanya Dar es Salaam kijiji cha Makumbusho kwa sababu matamasha haya ni ya kitaifa. Kwa hiyo ni lazima tufanye kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa. Kwa huwezi ukafanya tu mwenyewe kama unataka kufanya la kitaifa. Unaweza ukafanya Kyela tamasha la Wanyakyusa ambalo halihusiani na sio la kitaifa, ni la Wanyakyusa kwa mkoa wa Mbeya. Lakini linapofika kuwa la kitaifa, kihalisia lazima ufanye kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa, ambapo tunakumbuka wale ndo wahifadhi nyaraka na kila kitu kinachohitajika. Kwa hiyo hizi tunazotengeneza hapa, hata nyaraka ambazo tunatengeneza sasa, makala tunazotengeneza hapa, mwisho kabisa zitakuwa zinapatikana Makumbusho ya Taifa.
Pengine yawezekana mwaka huu likafanyika Dar es Salaam, lakini kuna wazo lolote la kuweza kuishirikisha jamii ya Kinyakyusa kwa ukaribu, kwa maana kwamba matamasha yajayo hapo mbele mwawaza kuja kuyaleta katika eneo hili la Wanyakyusa kwa maana ya Kyela, Busokelo, Rungwe ama Mbeya kwa ujumla?
Asante ndugu mtangazaji, sasa ni mwanzo tu, ukianza kutafakari na kufikiri sawa sawa, tamasha la Mnyakyusa kwa mara ya mwisho limefanyika mwaka 1996. Ni kizazi hapa, miaka mingi imepita halijafanyika tena. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja kwa ajili ya kufanya tamasha la Mnyakyusa, si tu kufanya na tunaishia hapa. Tunayo maono mazuri kwamba pamoja na hayo tutengeneze makumbusho ya taifa mkoa wa Mbeya ambayo inaelezea maisha ya Mnyakyusa. Na kwa kupitia hili tamasha tumejifunza vitu vingi, ni namna gani tutapata vitu ambavyo vitakuwa katika makumbusho ya taifa, makumbusho ya Wanyakyusa katika mkoa wa Mbeya, ambapo hapo mbele tumeongea na watu ambao ni waheshimiwa, lakini na wenye ardhi wako tayari kutupa ardhi kwa ajili ya kujenga makumbusho ya Mnyakyusa, kama vile ambavyo makabila mengine wenzetu wana makumbusho yao ya kikabila, na sisi tunahitaji kuwa na makumbusho yetu ambayo itaonyesha utamaduni wa Mnyakyusa.
Mwisho kwa kumalizia, wito wako kwa Mtanzania ambaye anakutizama hususan kupitia chombo hiki cha habari cha kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini, hapa anazungumzia Njiwa Media.
Asante. Wito wangu kwa Wanyakyusa wote wa mkoa wa Mbeya ni cha kwanza kabisa ninaomba watuunge mkono kwa kutuchangia mchango ili tamasha letu liweze kufanikiwa, kwa sababu tunatarajia kusafirisha watu wengi, si chini ya 100 watakaotoka mkoa wa Mbeya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki hili tamasha. Na hawa watu ni vikundi mbalimbali vya ngoma vya utamaduni na kusafirisha vifaa vya jadi ambavyo tutatakiwa kuvipeleka Dar es Salaam. Hivyo wito wangu kwako ndugu msikilizaji unayeniangalia sasa hizi, naomba utuchangie mchango wako chochote kile ambacho tutakachoguswa kupitia akaunti yetu ni CRDB 0 13 38 95 45 80 00. Narudia 0 13 38 95 45 80 00. Akaunti hii inaenda kwa jina la Tamasha la Wanyakyusa. Asante sana.
Asante. Bila shaka kupitia kioo chako hicho ambacho unaendelea kutazama Njiwa Media kwa sasa, hususan kupitia hii ishu nzima ya hili tamasha, utakuwa unaona chini yake hapo kuna hizo namba za akaunti ambazo tumetajiwa, ndizo ambazo mchango wako unaweza ukauelekeza kwa sasa ili kuweza kufanikisha shughuli nzima hii ikakae vizuri. Nami wito wangu mmoja tu, endelea kutazama Njiwa Media, lakini kikubwa zaidi tuendelee kuweka mambo mawili matatu kwa kile ambacho kitapatikana kupitia akaunti namba hiyo hapo ambayo imewekwa ili kuwezesha tamasha zima la ndugu zetu hawa Wanyakyusa liweze kufanikiwa. Tulijuzwa hapo awali kwamba baada ya kumalizika kwa shughuli hii hapo Dar es Salaam maeneo ya Makumbusho, basi inawezekana ama kuna uwezekano mkubwa sana matamasha kama haya yakaja yakafanyika kwa kiasi kikubwa katika maeneo haya hapa ya Unyakyusani. Inazungumzia maeneo ya Rungwe, Busokelo, Kyela pamoja na maeneo mengine ambayo yapo ndani ya mkoa wa Mbeya ama pale ambapo Wanyakyusa wanapatikana kwa wingi. Huu ni wito tu kwa mtu yeyote popote pale ulipo, uwe Mnyakyusa ama kama si Mnyakyusa, lakini pia kwa wale ambao wapo nje ya nchi, tunaweza tukashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tamasha hili linaenda safi. Mimi naitwa Gwamaka Jongo kutoka Njiwa Media, na kwa sasa nikiwa hapa Rungwe Mission kwenye ofisi za kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini. Mpaka wakati mwingine, chao.